Je, huwajua? Jeremiah Kigen Arap Chemli aliyezaliwa mwaka 1890 na amefariki mwaka 2020 ndiye mzee kuliko wote duniani na pia ni Mkenya aliyezaliwa nyakati hizo. Aliweza kushuhudia vita vya Nandi Resistance. Anadai kwamba alipokuwa ana miaka 34 aliweza kumshuhudia aliyekuwa rais wa kwanza wa Kenya, Moi Kibaki, alipozaliwa. Lakini pia inasemekanika kwamba mzee huyu Jeremiah aliweza kuzaliwa akiwa njiti na alilelewa na shangazi yake mnamo mwaka 1900 na hadi mwaka 1918 ndipo anasema kwa mara ya kwanza reli iliweza kujengwa nchini Kenya na ilijengwa. Sasa baya zaidi anasema kwamba wote walitakiwa kulipa kodi, kodi ya kichwa na kodi ya kibanda. Cha kusikitisha, anasimulia mzee huyu kwamba kulikuwa hakuna hata mtu mmoja ambaye aliweza kuhakikisha kwamba analipa kodi. Unajua kwa nini? Kwa sababu mnamo mwaka 1918 ndipo vita ya kwanza ya dunia ilipoanza. Hivyo ikawa ngumu kuendeleza mjengo wa reli hiyo nchini Kenya, na ndipo sasa wanasema waliendelea kulazimishwa kulipa kodi, ndipo walipoamua kuanza kuiba mifugo na walikutana na kadhia kadha wa kadha dhidi ya wakoloni. Lakini anasema mnamo alipofikisha umri wa miaka 44 aliweza kuajiriwa kama afisa polisi, lakini alitenda kosa la kuweza kumpiga mzungu, na ndipo mwaka 1925 hadi 1932 mzee huyu aliweza kufungwa jela. Lakini mnamo mwaka huo huo sasa baadaye kidogo alitenda kosa hilo tena, ndipo ilipotangazwa kwamba mzee Jeremiah ni lazima aweze kukamatwa akiwa hai au amekufa, na takribani shilingi 250 za mwaka huo ziliweza kutangazwa, lakini baadaye ilionekana kwamba hili ni zengwe, na ndipo mwaka 1971 alichaguliwa tena kuwa askari polisi na ofisa wa eneo moja, na ndipo mwaka 1963 aliweza kustafu nafasi aliyopewa na wazungu. Alipewa cheo cha head man, mkuu wa ukoo nchini Kenya. Hata hivyo, umri wake unaleta mashaka kwa sababu wameweza kuangalia kwa kutumia Age Set Organization. Nadhani kwa wale watu ambao wamesoma history ipasavyo wameweza kufahamu, na hata pengine wanaojiita ni watu.